People. Nashukuru mheshimiwa. Jamani, mimi leo sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu yameshazungumzwa mengi. Kikubwa sana tuendeleeni kuombeana Mungu. Kata yetu ya Musa tangu labda sisi ya uhuru haidani haijaitokea mahakama, haijaitokea tuone maaskari, lakini nashukuru pia maaskari kufika ili chama chetu katika kata ya Musa tupate ujasiri wa kutosha, kwa sababu hatujawahi kutana na malumbano kama haya. Ndugu zangu wananchi, mwenye kalamu ashike kwenye kipeperushi. Mimi nilipoingia madarakani katika kijiji changu cha Oljorobut nimepinga kama vitu vitatu. Nimepinga uonevu. Kila mwaka sisi tunachangishwa shilingi 50. Ndugu wananchi kata ya Musa, nilipoingia madarakani kuna aliyechangishwa shilingi 100? Makamanda people. Darasa lile limejengwa likaitwa jengo la Mwalimu Hussein. Mwalimu amejenga akafikisha lenda. Leo zimepauliwa na serikali? Zimepauliwa? Sasa nataka tuende kwa kalamu. Ahadi yangu, si nilisema kwamba wanafunzi kutoka kijiji cha Oljorobut wanaenda kilomita 6 kuchota maji. Nilipoingia madarakani walienda tena?
Hapana.
Walienda?
Hawakwenda.
Sasa nataka mshike kalamu ili mimi, yani kura zangu zimejaa. Kesho kutwa mniulize. Likamba alikuwa nimetoa ahadi ya soko na kweli niliimba na soko linajengwa. Tukaimba pesa za wananchi zilizoibiwa, tumerudisha milioni 5 na nina uhakika nitarudi nikamalizie. Naweza kuambia kwamba sasa hivi kipaumbele changu kijiji cha Oljorobut, kwanza moja ni kwenda kumalizia chanzo changu cha maji ambao bado iko msituni, nitoe maji kutoka Oljorobut iishie shule ya msingi Unoto. Makamanda people. Chanzo hicho cha maji najua ilipo makamanda na wote si tumefika? Si tumefika? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tulipata pesa zetu za kutosha, ulitoa wewe. Ilikaa ndani hii ofisi ndani ya miezi karibu mwaka moja nzima. Juzi ndio imeenda mlimani, imeenda kutokomea. Lakini nina imani kubwa sana mtanirudisha chanzo yetu cha maji, tutamaliza maji itaende Unoto. Makamanda people. Kipaumbele kingine cha tatu. Kipaumbele kingine cha tatu, ili nani andika mniulize. Ni lazima nikirudi tarehe 26 sababu narudi mpaka tarehe 28. Baada ya miezi mitatu lazima na sisi zahanati yetu kijiji cha Oljorobut tufungue. Makamanda people. Nihesabieni miezi mitatu nikifika halmashauri, kama hatujafungua, tukiitisha mkutano mkuu mniulize. Waheshimiwa makamanda, mahakama ilipotengua uchaguzi wangu ikatengua, yaani imetenguliwa mimi, ikatengua vikao vyote vinavyotakiwa visomwe ndani ya vijiji, mapato na matumizi ndani ya, yaani nimetoka nikatoka na vikao vyote. Makamanda people. Nilipoondoka kuna mkutano mkuu wa kijiji ilikaa zaidi ya moja. Ipo. Sasa muelewe kwamba ni wale wale, lakini tarehe 26 narudi, tunaendelea na vikao, tunaendelea na kazi zetu. Tutaendelea na kazi zetu vizuri sana. Naombeni kura zenu zote kwa babu ndogo. Makamanda people. Kikubwa sana tupige kura, tukalale pale ofisi ya kijiji ya kata kama tupo, yani tunafikiri tulipiga kura tukapeleka ofisi ya kata. Kura tulimaliza saa 12, tukapewa ushindi saa 11 asubuhi na nusu. Hii hapa tutapewa saa 8:30. Hatujapewa Oljorobut patachimbika. Makamanda people. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuomba kura, na mama zangu kutoka Likamba mtanisamehe kidogo. Nimefurahi sana, yaani nimejisikia vizuri sana kuwaona. Najua kwamba bado mnapambana. Na kwa Kimasai jamani, naongea neno moja lamran ero yobo lamutoka Masai mweni ni moda baba baba ora nanu kate Musa akairuka ijitumajo tenana noba sajita nakata bikingombwana kata airuko laba baba miruko sindai Makamanda people.
iruko
Airuko nana najo ejoba baba yo baba jogo ngakwi esaje ngite nda saji sinam na kata kake mata balena wone penga kenya na ken mata balena lorika shio bo changa kake mitorie nende leo ya ormana te mujini tiai tiai ndaji na to lawa matanyu tumwa Makamanda people.